Manispaa ya Kigoma Ujiji ni miongoni mwa miji 15 duniani ambayo inashiriki katika OGP kwa uhuru kabisa na haizingatiwi kama nchi iko kwenye OGP au la. Serikali inatoa kauli gani kuhusiana na ushiriki sio tu wa manispaa ya Kigoma Ujiji ambayo inafaidika sana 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 kwenye OGP, lakini pia na miji mingine ya Tanzania ambayo inataka kuingia kwenye OGP? Serikali inatoa kauli gani kuhusu hili?
Ndugu Zitto Kabwe anataka kujua Kigoma Ujiji, serikali inatoa kauli gani juu ya ushiriki wa Kigoma Ujiji? Andiko lile la mradi ule linasema nchi kijitoa, washirika wake wote waliamo ndani ya ile nchi na wao wanachama wao shughuli zao zinakoma. Serikali inayo taarifa kwamba manispaa ya Kigoma Ujiji mpaka sasa wanawasiliana na OGP, na OGP wamemwandikia waziri wa mambo ya nje kwamba wana nia ya kuendelea kushirikiana na ninyi. Sasa nataka mwenyekiti, kupitia bunge lako tukufu, kuionya manispaa ya Kigoma Ujiji, nchi inayozingatia utawala bora haiwezi serikali kuu ifanye maamuzi, baraza la madiwani wakasema sisi hatuta comply. Haijatokea. Nataka nionye manispaa ya Kigoma waache mara moja, watekeleze maamuzi ya serikali, na wakiendelea kufanya mawasiliano kama wanavyofanya sasa, serikali itachukua hatua kali zaidi. Na ninyi mnajua serikali kwenye manispaa sheria kali kuliko zote ni kuvunja baraza la madiwani na kuweka tume ya manispaa. Na waomba huko mliko, waheshimiwa madiwani wa Kigoma na ndugu yangu Zitto Kabwe, msiifikishe serikali huko.